Kazi ndiyo utambulisho wa ufalme wetu. Wewe sio wa ufalme kama haufanyi kazi. Kazi za mikono ni kibibilia. Yohana 5:17 hadi 18. Yesu akawajibu, Baba yangu anafanya kazi hata sasa, nami ninatenda. Imagine Mungu anafanya kazi, imagine Yesu anafanya kazi, wewe ni nani usiyefanya kazi? Ufalme wetu ni ufalme wa wachapakazi. Muasisi wa kazi ni Mungu, si wajasiriamali. Kutowajibika ni kinyume na maandiko. Kazi ndio mahali Mungu hukutana na mtu kiuchumi. Kazi ndio lango lipitishalo baraka za kiuchumi. Kazi inatibua neema uliobeba. Maanake usipofanya kazi na neema uliobeba haifanyi kazi. Huwezi ukajua una neema kiasi gani ni hadi umeanza kuwajibika. Kazi ya upako ni kukuza hata kile kidogo unachokifanya. Kama haufanyi hata kidogo, upako hauna cha kukuza. Kwa hiyo kuomba bila kuwa na kazi, maana yake nguvu za Mungu zinafurika, lakini hazina pa kuelekea. Roho ya matokeo haiwezi kukupa matokeo kama hakuna unachofanya. Lianzishe, Mungu aliendeleze. Usishangazwe wala usishangae udogo wa kazi. Wewe just do something.